Msanii wa lebo ya Next Level inayomilikiwa na Rayvanny, MacVoice, amewaacha watu njia panda baada ya kuposti posti yenye ukakasi kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika ujumbe ulioandikwa Sara, halafu akaongeza emoji za makopakopa. Hii imeacha maswali mengi mtandaoni, wengi wanajiuliza kuwa inawezekana vipi MacVoice kudeti na Sara. MacVoice akaendelea kuposti tena kwa msisitizo posti inayomuonyesha mwanamke wa kizungu lakini sura yake haionekani, huku akiandika caption yenye ujumbe: kwao kuna korosho, ila mapenzi yake yalikuwa michosho, alikupendea posho, ila mimi nitakupa moyo hadi kongosho. Sasa kama unavyojua masuala ya mitandaoni, mashabiki nao wakadondosha komenti zao kuhusu posti hiyo. Msanii Baba Levo amecomment emoji za kucheka. D Music yeye aliandika huyo ndo Sara wa Harmonize. The Lil Wizo akacomment ushaopoa jiko mwanetu. Sasa kama umekuwa mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii hivi karibuni, Harmonize ameonekana akitaka kurejesha penzi lake kwa Kajala na amekuwa akiposti na kupambana kama anaweza kurudiana na mwanadada huyo. Inasemekana kuwa inaweza kumharibia Harmonize na inamtoa kwenye reli katika kuhakikisha anarudiana na Kajala. So tuendelee kusubiri tuone nini kitatokea kati yao na kuona namna gani kama Harmonize atafeli au ataendelea kupambana kurudiana na Kajala, lakini tuone kama kweli MacVoice ujumbe wake anaandika wa Sara na kumposti mwanadada mzungu. Je, ni kweli anadate na Sara? Nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow katika akaunti yetu ya Instagram. Bye bye. Nikukumbushe tu kusubscribe na kutufollow katika akaunti zetu za Instagram na Facebook. Mimi ni Misago. Bye bye.